Leo nimependa nikuletee kitu kizuri kwako, na hiki kinaitwa Uhondo Details ya Uhondo TV, na sasa tupo na hii. Wale wapenda michezo bila shaka wanafahamu kuhusiana hii. Nikuletee michuano ya UEFA Champions League kule barani Ulaya, ambayo ni moja ya michuano ambayo ina historia kubwa na inatazamwa na watu wengi zaidi duniani. Vipo baadhi ya vilabu ambavyo vina historia nzuri juu ya michuano hii ya klabu bingwa barani Ulaya. Sasa hapa ndawezekana wengi hatufahamu. Hebu tufahamu kuhusu vilabu ambavyo vimefanya vizuri kwenye michuano hii. Liverpool ndio klabu pekee kutoka Uingereza iliyotoa taji la UEFA mara nyingi, huku Real Madrid mabingwa wa nyakati tatu mfululizo kutoka nchini Hispania wakiongoza kwa kulitoa taji hilo mara nyingi, wakilitoa mara 13, huku wakilibebea taji hilo mara tatu mfululizo. Licha ya klabu za Italia kuonekana kufanya vibaya katika michuano hii mikubwa, lakini AC Milan ndio wanashikilia rekodi ya kuwa klabu ya pili barani Ulaya kutoa taji hili mara nyingi, wakitoa mara 7, lakini vilabu vya Bayern Munich na Barcelona wakiungana kulitwaa taji hili mara 5. Usiku wa Disemba 10, 2019 barani Ulaya ulikuwa ni usiku wa UEFA, ambapo baadhi ya vilabu vimefanikiwa kutinga katika hatua ya 16 bora ya michuano hii, huku vingine vikiangukia kwenye michuano ya Europa League ambayo ni UEFA ndogo. Kumbuka kila kundi linatoa timu mbili, huku ile inayoshika nafasi ya tatu kwenye kundi inashuka Europa League. Kabla ya kufahamu kile ambacho kimetokea Disemba 10, 2019 kwenye michuano hii, kwanza tufahamu na wachezaji ambao wamekuwa na rekodi nzuri kwenye michuano ya UEFA. Katika kipindi cha miaka 10 iliyopita, Lionel Messi na Cristiano Ronaldo wamekuwa na ushindani mkubwa ambao umepelekea wawili hao kujitengenezea nafasi katika orodha ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea katika historia ya mchezo huu. Pamoja na wawili kuvunja rekodi tofauti katika ulimwengu wa soka, lakini bado kuna rekodi kadhaa wawili hao bado hawajaweza kuzivunja, zikiwemo hizi zinazohusiana na michuano ya klabu bingwa ya Ulaya. Messi na Ronaldo ndio top scorers katika michuano hii, lakini rekodi zifuatazo bado wafalme hawa wawili wa soka la kizazi hiki bado hawajafanikiwa kuzivunja. Rekodi ya mabao mengi katika fainali za Ulaya, mabao yaliyofungwa na wachezaji Alfredo Di Stefano, Ferenc Puskas, hawa ni wachezaji wa zamani wa Real Madrid, ndio wanashikilia rekodi hii ya kufunga magoli katika fainali za michuano ya Ulaya. Kufunga katika fainali nyingi za michuano ya Ulaya, wakifunga fainali 5 kwa mara nyingine tena, gwiji wa soka wa Madrid Alfredo Di Stefano ndiyo mchezaji ambaye amefunga kwenye fainali nyingi za michuano ya Ulaya mwaka 1956, mwaka 1957, mwaka 1958, mwaka 1959 na mwaka 1960. Rekodi ya kufunga mabao katika fainali moja ya michuano ya Champions League na Europa League. Rekodi hii inashikiliwa na gwiji wa Real Madrid Puskas ambaye alifunga mabao 4 mwaka 1960. Rekodi ya kufunga mabao mengi katika fainali za Champions League, mabao mawili ya Nasoro kutoka AC Milan mwaka 1994, Riedel Dortmund mwaka 1997, Crespo AC Milan mwaka 2005, Inzaghi AC Milan mwaka 2007 na Milito Inter Milan mwaka 2010. Messi na Ronaldo wameshafunga katika fainali mbili za UEFA Champions League, kila mmoja akifunga bao moja katika fainali mbili tofauti. Messi aliifunga Manchester United mwaka 2009 na 2011, wakati Ronaldo amefunga mwaka 2008 akiwa na Manchester United na 2014 akiwa na Real Madrid. Kufunga mabao mengi katika hatua ya makundi ya Champions League. Rekodi hii inashikiliwa na Raul Gonzalez, ndio anayeshikilia hii rekodi akiwa amefunga mabao 53. Kufunga mabao mengi katika hatua ya robo finali ya Europa League pamoja na Champions League ni Di Stefano amefunga mabao 14. Mabao mengi katika nusu finali ya Europa League pamoja na Champions League ni Di Stefano ambaye amefunga tena mabao 11 katika hatua hii. Kushinda fainali nyingi zaidi na timu tofauti, Clarence Seedorf ameshinda fainali tatu na timu tofauti ambazo ni Ajax, Madrid na Milani. Ronaldo ameshinda fainali akiwa na timu mbili, Manchester United na Real Madrid, wakati Messi ameshinda akiwa na klabu moja tu, FC Barcelona. Rekodi ya kuzifungia timu nyingi katika Champions League, Zlatan Ibrahimovic amevifungia vilabu sita tofauti katika michuano ya Ulaya ambavyo ni Ajax, Juventus, Inter Milan, Barcelona, AC Milan na PSG. Messi ameifungia FC Barcelona tu katika maisha yake, wakati Ronaldo ameshaifungia Manchester United, Real Madrid na Juventus. Mfungaji mwenye umri mkubwa zaidi katika fainali ya Champions League.
League, Paolo Maldini ndiyo mwenye rekodi hii. Alifunga bao kwenye fainali za UEFA Champions League akiwa na miaka 36 na siku 333 dhidi ya Liverpool mwaka 2005. Rekodi nyingine, mfungaji mwenye umri mkubwa katika hatua ya makundi, huyu ni Francesco Totti ndiyo mwenye rekodi hii. Alifunga bao akiwa na miaka 38 na siku 59 na alifunga dhidi ya CSKA Moscow mwaka 2014. Ronaldo hatoweza kuzivunja rekodi hizi za ufungaji tatu za juu mpaka mwishoni mwa msimu wa 2021 2022, wakati Messi itambidi asubiri mpaka msimu wa 2023 2024 ikiwa timu zao zitafika fainali ya Ulaya. Tufahamu mabao ya haraka au mabao ya mapema kufungwa kwenye michuano hii. Bao la haraka zaidi katika Champions League lilifungwa na Roy Makaay, anashikilia rekodi hii akifunga bao la mapema zaidi sekunde ya 10 katika mechi kati ya Bayern Munich na Real Madrid mwaka 2007. Na bao lingine la haraka zaidi katika fainali za Champions League, Paolo Maldini alifunga bao la mapema zaidi katika fainali ya UEFA alilofunga sekunde ya 53 Milani wakicheza na Liverpool mwaka 2005. Je, waifahamu hat-trick ya haraka zaidi kwenye michuano hii? Hat-trick ya haraka zaidi katika Champions League, Bafetimbi Gomis akipiga hat-trick ndani ya dakika 8 mwaka 2011. Rekodi nyingine ni kufunga hat-trick mara mbili mfululizo. Luis Adriano anashikilia rekodi hii akifunga hat-trick mara mbili mfululizo akiwa na Beti. Messi na Ronaldo wana rekodi ya kufunga hat-trick nyingi zaidi katika michuano ya Ulaya, kila mmoja akifunga mara 5, ingawa hawajaweza kufunga hat-trick za haraka zaidi. Hat-trick ya Messi ya haraka zaidi ni ya dakika 22 akifungia Arsenal, na Ronaldo hat-trick ya haraka zaidi ni dhidi ya Malmo dakika ya 12. Kufunga katika misimu 14 mfululizo ya Champions League, rekodi hii anaishikilia Rauli. Kufunga mabao katika misimu mingi zaidi ya Champions League, Ryan Giggs ndio anaongoza kwenye rekodi hii na amefunga katika misimu 16 ya michuano hii. Rekodi ya kufunga mabao mengi katika msimu mmoja wa michuano ya Ulaya, Radamel Falcao ndio mwenye kuibebea rekodi hii, alifunga mabao 18 katika msimu mmoja akiwa FC Porto. Na rekodi ya 20 ni kufunga katika mechi nyingi mfululizo. Ruud van Nistelrooy alifunga katika mechi 9 mfululizo akiwa na Manchester United msimu wa 2002 2003 chini ya kocha Sir Alex Ferguson. Katika mechi ambazo zimechezwa Disemba 10 mwaka 2019, rekodi nyingine pia kubwa nayo imeweza kuandikwa. Ansu Fati akiwa na umri wa miaka 17 na siku 40 anakuwa mchezaji mwenye umri mdogo kufunga kwenye historia ya ligi ya mabingwa. Rekodi nyingine ambayo imeandikwa Disemba 10, 2019, Memphis Depay dhidi ya Leipzig, timu yake ya Benfica ikishinda mabao 3-0, na amefunga katika mechi zote 5 alizocheza msimu huu kwenye Champions League, mechi 5, jumla ya mabao 5. Depay anakuwa mchezaji wa 4 wa Uholanzi kuwahi kufunga katika mechi 5 mfululizo baada ya Ruud van Nistelrooy. Roy Maka Arek Miliki amepiga hat-trick Napoli ikishinda 4-0 dhidi ya Genk ya Mbwana Ali Samatta. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta usiku wa Disemba 10, 2019 alicheza kiasi cha saa moja na ushee kabla ya kupumzishwa timu yake KRC Genk ikichapwa goli 4-0 na wenyeji Napoli katika mchezo wa mwisho wa kundi E ligi ya mabingwa Ulaya uwanja wa San Paolo mjini Napoli, moja ya dimba lenye historia kubwa. Matokeo yanamaanisha Genk inamaliza mechi zake za hatua ya makundi bila ushindi hata mmoja, kufuatiwa kufungwa mechi 5 na kutoa sare moja, hivyo kumaliza mkiani kwa kundi hilo nyuma ya Salzburg iliyovuna pointi 7, Napoli pointi 12 na mabingwa watetezi Liverpool waliongoza kwa pointi saa chache baada ya kocha Carlo Ancelotti kuwezesha Napoli kutinga hatua ya 16 bora. Kwa ushindi huo mnono akafukuzwa kufuatia kikao cha baadaye usiku. Jana Samatta amecheza mechi ya 6 ya ligi ya mabingwa Ulaya akiwa amefunga mabao 3 na kwa ujumla amecheza mechi 180 katika mashindano yote akiwa amefunga mabao 71 tangu ajiunge na KRC Genk akitokea TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Katika ligi ya Ubelgiji pekee amecheza mechi 139 akiwa amefunga mabao 54 kwenye kombe la Ubelgiji Amecheza mechi 10, amefunga mabao mawili katika Super Cup mechi moja, ligi ya mabingwa Ulaya mabao matatu mechi 6. Tufahamu timu ambazo zimefanikiwa kutinga hatua ya 16 bora katika michuano hii ya UEFA Champions League na zile ambazo zimeshuka Europa League ama UEFA ndogo. Kundi E, Liverpool na Napoli ndizo ambazo zimefuzu kwenda 16 bora, huku Salzburg yeye akiangukia Europa League. Kundi F ni Barcelona na Borussia Dortmund, huku Inter Milan akianguka kwenda katika michuano ya Europa League. Kundi G, RB Leipzig pamoja na Lyon, huku licha ya ushindi wa bao 3-0 Benfica yeye ameangukia Europa League. Na kundi H ni Valencia na Chelsea, huku Ajax akiangukia Europa League na Ajax wameshindwa kuendeleza rekodi walioifanya msimu uliopita wakionekana kuwa tishio na kufanikiwa kufika katika hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa barani Ulaya ambayo inatazamwa na kufuatiliwa na watu wengi duniani. Timu zote nne za England zimefuzu hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa ambazo ni Manchester City, Tottenham, Liverpool na Chelsea. Yapo mengi tutakayoendelea kukujuza, endelea kuwa nasi Uhondo TV. Usisahau kusubscribe Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Charles.